Chama chetu cha Mapinduzi kina utaratibu, kila miaka 5 unajaza fomu upya, sera inakuwa mpya, ilani inakuwa mpya, lakini chama pia kinafanya uteuzi upya hata kama uko mara 20.
Kufuatia kauli ya mwenyekiti na makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar kuwataka viongozi wanaogombea nafasi mbalimbali za uongozi kupitia Chama cha Mapinduzi kuhubiri amani katika jamii. Hayo yamesemwa na mgombea nafasi ya ubunge jimbo la Chumbuni Ussi Salum Pondeza wakati wa uchukuaji wa fomu kwa nafasi ya uwakilishi na udiwani iliyofanyika huko ofisi za tume iliyopo Maisara mjini Unguja. Amesema malengo yao ni kutekeleza yale watakayoyaahidi, kwani chama kimewaamini na kupeperusha bendera na kuhakikisha wanasimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM Zanzibar ndani ya jimbo lao la Chumbuni.
Mimi niko mwaka 10 huu naenda 15. Nimewatangulia hawa wenzangu, lakini nimewatangulia kwa nafasi. Lakini chama chetu cha Mapinduzi kina utaratibu, kila miaka 5 unajaza fomu upya, sera inakuwa mpya, ilani inakuwa mpya, lakini chama pia kinafanya uteuzi upya hata kama uko mara 20. Safari hii tumepitia michakato yote na hawa wenzangu ambao sote ndio tunatoka ndani ya jimbo la Chumbuni. Tunakishukuru chama kutuamini sisi kuwa tushike bendera ndani ya jimbo letu la Chumbuni, kukipeperusha na kuhakikisha tunasimamia CCM na ilani ya Chama cha Mapinduzi ndani ya jimbo letu la Chumbuni. Chumbuni tuitakayo ni Chumbuni moja na ni Chumbuni mpya. Sisi tutafanya kazi kwa pamoja, tunamuomba Mwenyezi Mungu inshallah atuwezeshe nia zetu hizi ambazo tunazisema hadharani basi ziweze kuwa nia za kweli. Kwa hivyo nakishukuru chama kimeniletea watu sahihi ambao nitafanya nao kazi. Naamini ushirikiano, umoja na Chumbuni tunayoitaka hapa sasa inaenda kuimarika. Mfano mzuri, mnaona tangu mimi nachukua fomu nimerudisha, Rais wa Zanzibar amechukua fomu. Mmeona jinsi gani wananchi wanaitika kuja kutusindikiza. Sasa ile yote ni ishara ya kuwa watu wa Chumbuni tumeamua tunalitaka letu. Sisi Chumbuni yetu kuanzia mwaka 85 mpaka 2005, ukiuliza jimbo la dhahabu lipi, ni jimbo letu la Chumbuni. Popote pale uliza Zanzibar hii, na hii hapa ndio dhahabu yenyewe. Kwa hivyo mtarajie muone inapendeza vipi.
Naye Makame Mohamed Sufian ambaye ni mgombea nafasi ya uwakilishi jimbo la Chumbuni amekishukuru chama kwa kumpendekeza kuwa mgombea kwa michakato yote iliyopita katika kuhakikisha anapata nafasi hiyo.
Nikipongeze chama kwa kunipendekeza au kwa kuniteua kuwa mgombea pamoja na michakato yote iliyopita, lakini pia niwashukuru wanachama wangu wa jimbo la Chumbuni walionitilia kura na ambao hawakunitilia kura, lakini kwa sababu sasa kura zimetosha, wote ni wanachama wangu, wote ni watu wangu. Kwa hiyo tutakwenda pamoja, tutaongoza pamoja bila ya kubaguana, tukiwa tuko katika jimbo la Chumbuni. Sasa Chumbuni tunakwenda nayo ni Chumbuni moja. Amini kwetu sisi hakuna mipasuko, na niwaambie tu wale ambao wanaumbea umbea wale, nafikiri waache sasa, kwa sababu hata wakileta huku sisi kawaida yetu tutakuja kumsuta mtu tulipo. Kwa hiyo wawe tayari kusutwa kama watakuwa hawaachi mambo yao. Tunachotaka Chumbuni ikae moja, tuende kwa pamoja bila ya kubaguana sote.
Naye diwani mstaafu wa jimbo la Chumbuni Ambari Ujudi Bamba sambamba na mgombea uteule wa wadi ya Mwembe Makumbi Siyasahau Musa Haji wameahidi suala la umoja na ushirikiano baina ya viongozi na wananchi ili kuleta maendeleo yanayotakiwa katika jimbo hilo.
Kwanza ni washukuru wote wanachama wa Chama cha Mapinduzi jimbo la Chumbuni na wadi ya Chumbuni. Pili ni washukuru wanahabari kufika hapa leo kuja kuchukua habari zetu. Chumbuni tuitakayo, Mheshimiwa mbunge ameshazungumza, Mheshimiwa mwakilishi ameshazungumza. Sitakuwa na mengi ya kuzungumza kwa sababu mwakilishi ni mpya, lakini alikuwa anafanya kazi za jimbo letu. Mbunge ni mkuukuu, tulikuwa tunafanya kazi kwa pamoja. Kwa maana hiyo, kwangu mimi sitakuwa na mengi ya kuzungumza isipokuwa na waombeni tu viongozi wenzangu na wanahabari, umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu.
Shukrani zangu za dhati kwanza natoa kwa wadi yangu ya Mwembe Makumbi.
Kwa kuniheshimisha, kwa kuniona na mimi nafawa mama mwanamke kukaa kuitetea wadi yao. Hilo mimi nashukuru sana sana sana. Na naahidi kama ni mama mwanamke nitajitahidi kushirikiana nao kwa usiku na mchana kwa kukitumikia chama changu, kutumikia wadi yangu, kutumikia uongozi wangu. Uongozi wangu nitajitahidi tena sana kuitumikia wadi yangu. Lakini vile vile natoa neno la shukrani sana kwa mama yetu, mpenzi wetu, ndugu yetu wa taifa letu, Mama Samia Hassan Suluhu. Tunampa hongera sana na tunamwahidi tutamfurahisha, kwa sababu katika watu makini, ingawa mwanamke lakini najitahidi kwa CCM, najisifu hasa nikiingia pahala nasikika. Kwa hivyo namwekea ahadi Mama Samia ushindi upo, lakini namwekea vile vile baba yetu Mwinyi ushindi mkubwa sana upo sana sana sana, tena kwa jimbo la Chumbuni wadi zote mbili sisi tutashinda tena vizuri sana. Lakini vile vile naika ahadi vile vile kwa baba yetu Pondeza. Pondeza vile vile naye vile vile tutamrejesha kwa kishindo naye kama alivyokuwa wenziwe, na sisi tunajiombea inshallah, tunao mategemeo ya kushinda inshallah.
Nikiripoti kutoka Leaders TV, mimi ni Mariam Khair. Uwajibikaji ni msingi wa maendeleo.